Yes bana, kutoka headquarters za News Update. Mambo ni vipi Mtanzania? Mimi naitwa Godwise ni Hustler Kivutiwa, and of course leo tuko hapa na tutakuletea moja kati ya interview na mwimbaji wa nyimbo za kaswida. Kama wewe ni Muislamu, lakini pia hata kama ni Mkristo utakuwa unafahamu kuhusiana na kaswida. Ni maudhui fulani hivi ama aina ya nyimbo ambazo zimekuwa zipo kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa upande wa dini ya Kiislamu. So tupo naye hapa, tunapiga naye story mawili matatu tuweze kujua safari yake ya muziki, lakini pia ana jambo lake ambalo amepanga kulipanga pia kulifanya pia, so tutaweza kumsikiliza. Ana jina lake ambalo kidogo lina utata, lakini anaitwa Ukhti Mwajuma Issa aka Mlango wa Nne. Mambo vipi?
Poa, habari ya wewe?
Nzuri, karibu sana bwana.
Asante, nishakaribia.
Niliposikia Mlango wa Nne nikawa nawaza hii Mlango wa Nne ilikuja vipi?
Mlango wa Nne ni brand yangu ambayo toka nipo binti mdogo mdogo ilinitangaza kabla sijaanza kuimba kaswida, nilianza usomaji wa Mlango wa Nne kwenye Maulidi.
Yeah. So issue za kuimba kaswida umeanza muda mrefu sana inaonekana.
Nimeanza nikiwa darasani madrasa. Kwa baada ya kutoka huko nilivyoona nimekuwa kuwa mkubwa naweza kufanya kitu, ndo nikaamua kusimama sasa kama msanii wa nyimbo za studio.
Tuzungumzie inspiration. Nini ambacho kilikusukuma ukaona sasa nataka nifanye hiki kitu serious, niache tu kuimba madrasa, nataka sasa nifanye kazi zangu mimi mwenyewe ziweze kwenda viral, ziwafikie watu na kuziuza pia.
Kwanza kabisa nilikuwa nikitizama wenzangu wa nje, wadada nilikuwa napendezwa na kazi zao, waimbaji wanaimba na ninaona video zao wanafanya vizuri. Nikasema na mimi nikisogea sogea umri natamani kuwa, yani natamani kuishi katika maisha haya kwa sababu kipaji ninacho na ninaamini katika imani yangu kuwa naweza.
Nani ana inspire, role model tunaita?
Sina role model, lakini mimi navutiwa na kila mtu na ninapendezwa na kila anachokifanya kila mtu.
Okay. By the way, hongera, una nyimbo nzuri sana.
Asante
Kwenye usanii kuna vitu vingi, kwa sababu sasa hizi tuna wasanii ambao wana uwezo wa kuimba tu.
sana.
Kuna wasanii ambao ni waandishi wazuri, kuna wasanii ambao labda wanapiga vyombo tu vya muziki. Nataka ni tuzungumzie kwenye uandishi. Nani anaandika hizi ngoma?
Uandishi naandika mwenyewe. Yaani kiujumla utunzi natunga mwenyewe.
Kwa hiyo hujawahi kutungiwa kabisa.
Labda kutaka wazo la mtu kwenye kile ambacho nilichokifanya niongezee wazo. Ila sio kwamba eti natungiwa kazi yote, hapana, natunga mwenyewe.
Na mazoezi labda, kwa sababu kuimba kaswida kidogo kuna aina fulani hivi ya utofauti katika uimbaji, wewe ambavyo sauti, unafanyaje mazoezi na unatumia vitu gani?
Mimi halijanipa shida hilo kwa sababu hapo mwanzo nimeanza kuambia nimeanza kuimba toka niko madrasa. Mazoezi huko tulikuwa tunafanya sana. Kwa hiyo yani najua, yani nikiimba hivi nitafanya hivi.
Tuambie kidogo toka unaanza mpaka leo ulipofikia
Katika nini mafanikio aidha?
katika kuimba, yani nyimbo zako za kwanza, kwa sababu ulishatoa pia album mpaka saa hizi imefikia wapi na nini?
Ndio. Nashukuru Mungu kwa sababu nilivyoanza sipo nilipo. Kila siku naiona hatua ya mafanikio. Japokuwa ni taratibu, lakini sijawahi kukata tamaa katika hivyo. Yeah, nilifanikiwa mwaka jana kutambulisha album, japo huko nyuma nilikuwa na rekodi kasida moja moja, natoa moja moja, ila mwaka jana nilitambulisha albamu yangu pale BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na ninaendelea na mwaka huu pia jambo lipo kubwa hivyo hivyo, yani imekuwa ni ratiba yangu sasa kila mwaka nitoe albamu mimi kama mimi.
Tuzungumzie production ya audio kabla hujaenda kwenye video. Hizi ngoma ama hizi nyimbo production yake unafanyia studio gani?
Nafanya studio tofauti tofauti, ila albamu ya mwaka jana na hizo za huko nyuma nilikuwa nafanya Sit Sound Kilima Hewa. Hii albamu ambayo ninaitambulisha mwaka huu Mungu akipenda mwezi wa 11, na nimefanya The Opera Music Nyegezi.
Albamu yako ya kwanza ilikuwa inaitwa Dunia.
Dunia ndio.
Ulitarget kutuambia nini kwenye Dunia?
Dunia ina mambo mengi. Zimo kasida tano ambazo zina jumbe tofauti tofauti.
Yeah.
Ila hii dunia niliona albamu yangu ibebe jina la dunia kwa sababu dunia yenyewe ndio hiyo yani tuliomo sisi na vilivyomo. Kwa dunia ikamzungumzia Mtume, dunia inataja utukufu wa Mungu, dunia ya makatazo, dunia ulawiti, dunia, yani vitu vyote vipo ndani ya hii dunia, na ndio maana ikawa dunia.
Unavyokuwa unatoa album kama hivyo, unakuwa una matarajio ama una malengo kwa jinsi ambavyo sasa hivi ni kama mwaka umepita, eh?
Yes. Ndio.
Malengo yako yalitimia
Kiasi chake alinifariji na ndio maana nikapata nguvu tena mwaka huu nifanye kitu kingine.
kiasi? Umejifunza nini sasa? Kwa sababu unavyokuwa umetoa album ya kwanza, malengo yakatimia kwa kiasi, kuna funzo ambalo unakuwa umelipata. Sasa katika albamu hii lazima kuna marekebisho ambayo utayafanya. Ni vitu gani ambavyo umejifunza kutoka albamu ya kwanza?
Sitopenda kusema vyote, lakini lipo somo nililopata, na kuna kitu yani nimejifunza vitu vingi, hasara na faida tayari nishajua, nikifanya hivi kumbe inakuwa ni hasara. Kwa hiyo kwenye mapungufu niongeze hiki ambacho kilimisi, ili albamu hii itakayofuata tena nisione pengo kama la mwaka jana.
Nje na kuwa msanii tu, wewe pia ni meneja. Hongera by the way.
Asante.
Hii idea kwanza ilikujaje? Kwa sababu mimi na mara nyingi tunashuhudia hata wasanii ambao wanaimba hizi nyimbo za tuseme za kidunia, ni mpaka afike level fulani hivi ndo anasema sasa hapa nilipo naweza nikasimama nikanyanyua watu wengine.
Sawa.
Wewe uliwezaje kuona bana sijaipata kihivyo, lakini njooni tusukume gurudumu?
Kwanza niseme ni moyo tu na yani muono wangu mimi nipo hapa, lakini huwa natazama mbali sana. Mimi nilipotoka nilishikwa pia na watu. Sio kwamba ni mimi tu nilijikuta leo nimekuwa Ukhti Mwajuma Issa, hapana. Maana kuna aso lazima nimepita nazo, kuna walionishika mkono hapa mpaka hapa. Kwa na mimi hivyo niliona na nikafikiria kwamba hawa wenzangu ambao wanatamani kuwa kama mimi, aidha juu ya mimi, nifanyeje? Hebu niwape nafasi hata kwa hiki kidogo nilicho nacho, nitembee nao taratibu, ili na wao yani waishi katika ndoto zao. Lengo ni kutanua tasnia ya kaswida na yani kuwapa watu nguvu kwamba hii pia ni sanaa, ni kazi kama kazi zingine. Na mtu anaweza kaishi katika ndoto zake na pia akafanikiwa japo ni mdogo mdogo.
Mlikutana vipi? Walikufuata ama uliona huyu ana kipaji ngoja nimchukue?
Walinitafuta. Walinitafuta akaniambia tunaomba tusaidie hivi na hivi. Nikasema nipeni muda. Wale wa kwanza walikaa hasa kama ni miezi kama sio 7 8 mpaka kuja kabisa kuwaita kuwasikiliza uimbaji wao na nini. Nilivyowasikiza nikaona wanaweza, japokuwa sio sana, ila nilichowaambia ni kwamba nitaishi na nyie endapo tu kama mtu atajitambua ye ni nani na anataka awe afike wapi. Na mtu akikubali kufundishwa. Mimi mwenyewe mpaka hapa sasa hivi japo ni mwalimu wao, lakini pia na mimi nafundishwa.
Yeah.
Maana nachukua taaluma kwa wenzangu wengine walionizidi au watu wazima pia. Mtu anakwambia Mwajuma hapo, hebu ongeza kitu fulani, punguza kitu fulani. Kwa mtu asipokuwa na ukaidi tutatembea safari moja. Nashukuru Mungu.
Tuzungumzie brand ya Njiwa wa Madina. Hii idea ilikujaje mkajiita Njiwa wa Madina?
Njiwa wa Madina kwanza ni mimi mwenyewe. Yaani nilipenda, na ndio maana unaona hata katika kasida zangu nyingi yani nyingi sana zinazungumzia sifa za Mtume Muhammad. Asa njiwa kama njiwa ni ndege ambaye ni mzuri, hana makuu, hana nini.
Ana shida
Kwa mimi mwenyewe ni ndo ukifuatilia Instagram page yangu, Facebook page yangu, hiyo brand nimeanza nayo miaka kama 3 4 nyuma hivi. Nikiposti naandika mlango wa 4, malkia wa nguvu.
Tukizungumzia ni kama kiwanda ama tasnia ya mziki hasa kwenye hizo kaswida, nimepita kwenye YouTube channel yako, bado kuna namna kama ipo chini.
Sawa. Mapungufu sawa.
Shida ni nini pale?
Hiyo kwa kweli kwa media zetu za Mwanza au tuseme watu wetu wa Mwanza hawana tu muamko na hivyo vitu. Yaani mtu utamualika event atakuja, utamualika tamasha atakualika sherehe. Yaani sana wanatusikiliza kupitia redio. Ila mtu ukimwambia eti mambo ya Instagram si YouTube, anataka kwanza umfundishe ndio nini, ndio tunafanyaje. Yaani hawana elimu na hicho kitu, na ndio maana tuko chini. Lakini lau kama ingekuwa kama ni Dar es Salaam hivi au mikoa mingine, basi tungekuwa ni juu sana.
So labda unadhani nini kikifanyika tunaweza tukaipush Hii mitandao ya kijamii kwa upande wa kanda ya Ziwa kidogo ikawa ipo juu kuliko watu kutegemea tu kwenye radio?
Aha, kwanza ni kujikubali, mbili ni kutoa elimu. Watu wahame, yani sio wahame kwamba wasisikilize hizo redio, hapana. Yani yale mawazo yao waje mjini. Wajue kabisa kumbe hizi taarifa naweza nikawa na simu yangu kiganjani hapa nikafurahi, nikamuona Ukhti Mwajuma, nikaona Njiwa wa Madina, nikawaona hawa news update, nikapata taarifa kupitia simu yangu ya mkononi. Ni elimu. Elimu.
Kutoa album, umeniambia unapita kwenye matamasha, unazunguka, ni kama hizi ni shughuli unajua sio za kawaida.
Sawa.
Wewe unafanya nini? Nani yupo nyuma yako ambaye anakupush? Kwa sababu sio swala rahisi ku launch album, lakini pia kumiliki watu wana ndoto zao, wanakutegemea wewe, una shoot videos, unaenda una rekodi.
Yes. Yeah.
Nani yupo nyuma yako?
Sina mtu permanent, ila ninachoshukuru Mungu, ukifanya ya Mungu, Mungu naye anafanya ya kwako. Yaani hilo ndo kauli ambayo naweza nikaisema wazi katika media. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA mkoa wetu wa Mwanza, wananipa nguvu. Pia kuna Iqra FM Radio na media zingine wananipa nguvu. Sababu kama nina jambo langu nikawafuata, wakaa mezani, wakanipromote kama hivyo, maana tayari wameshaniitia watu. Baraza kama hivyo, yani tuseme ni media na BAKWATA mkoa wa Mwanza pamoja na wana Mwanza kwa ujumla.
Nje na kuimba unafanya shughuli gani?
Nje na yani shughuli zingine za kijamii.
Za kijamii kabisa za kawaida.
Najishughulisha na biashara. Nina kiofisi kidogo cha mitumba cha mtoto wangu ambacho nina kibrandi kinakwenda kwa jina la Prince Badru. Mitumba grade 1, 2 and 3. Lakini nje na hivyo napamba, nafanya UMC kama hivyo, watu wanaonialika kwenye mashughuli wanajua. Maana unavokodi inakuwa niko full. Tunachora pia ina makeup tunapaka, na nguo pia za maharusi.
Okay.
Yani hivyo ndo maisha yangu nje na sanaa.
Okay. Watu wengi hasa ukifanya labda interview hususan wadada katika mziki mwingine kabisa labda hata kama ni wa injili au wa kidunia, changamoto yao kubwa waga kuna hiki kitu lazima tukiseme, kuna rushwa ya ngono.
Sawa.
Unafuata presenter, unafuata producer, unafuata directors. Kwa game yenu watu ambao mnafanya mziki wa Mungu hasa kaswida, changamoto hizi zipo ama huko hazipo kabisa?
Yani labda niseme tu ukweli ulio wazi kwa kaswida kwa mkoa wa Mwanza, tuseme kwa kanda ya Ziwa, mimi ndo mtu wa kwanza, mtoto wa kike kusimama kabisa, na niseme ndo napeperusha bendera ya mkoa wa Mwanza. Sasa mambo kama hayo hayakosekani, mtu anaweza kukujaribu, ni msimamo wako tu, lakini kwa upande wangu mimi hapana, haijatokea na sifikirii kufanya hivyo.
Ila ushakutana nazo, lakini mtu akataka paka watimize kitu fulani ndio vitu vingine viweze kuwa.
Hapana, sio kwa ajili ya hivyo, labda tu anitake tu mahusiano kwamba ile mtu amekuona tu akutongoza, lakini so eti nikupigie tangazo, hapana, haijatokea.
Wewe kwa sababu mimi najua wewe bado umri wako utafikia hatua utahitaji kuwa kwenye mahusiano, utahitaji kuwa kwenye ndoa.
Ndio.
Tukisikia sasa kaingia kwenye ndoa, basi ndoto za kuikuza kaswida upande wa kanda ya Ziwa itakuwa ndio imekufa.
Hapana. Kwa sababu gani? Mi binafsi nina misimamo yangu. Na mume ambaye mimi naweza nikaishi naye ni yule mume wa ndoto zangu, ambaye wanawake wengi waga tuna hiyo akili. Mi ni mpambaji, mume wangu nitafurahi zaidi kama mume huyu atakuwa haniwekei ugumu kwenye haya masuala ya kupamba. Sasa mimi ni mwimbaji. Kwa sijui nisemeje hapa.
Lazima aje endane na wewe.
Yani ukweli ndio huo, utabaki kuwa huo.
Kwa lazima umwambie bana, kabla hatuja masuala ya posa nini, lazima ujue mimi nafanya nini na ukubaliane na mimi.
Sio kukubaliana, yani ni mipango. Mimi majukumu ya familia natekeleza kama mama wa familia na hakuna kitakachomisi. Heshima na mheshimu, lakini ye pia kwenye masuala yangu ya kazi asiweke ugumu.
Hii spirit ya upambanaji, kwa sababu una ndoto ya kufika mbali, unafanya mambo mengi.
Ndio.
Wanawake wengi so hawana mambo hayo. Mwanamke mara nyingi yeye ajipambe, aolewe, atulie na familia. Lakini wewe ni kama umeongeza vitu ama umeongeza shughuli. Hii spirit ama ile hali ya upambanaji imetokana na nini labda?
Ni makuzi nilolelewa tu. Mi toka, yani wazee wangu toka tunakuwa wanatufundisha kwanza kujitafuta. So wale watoto wa kwanza unategemea tu, unategemea nyumbani.
Utalishwa, utapewa nini, lakini yani unafundishwa kabisa maisha ni haya na unatakiwa uje uwe mtu fulani. Yani ndo maisha tuliyoyakulia.
Ushawahi kufikiria kusema bana sasa mimi naacha mambo ya kaswida?
Sijawahi kufikiria kwa sababu faida yake, nimenufaika kupitia kaswida, nimeheshimika kupitia kaswida, nimeishi, nimelea watoto wangu pia kupitia kaswida. Yani kaswida ina siri yangu kubwa, niseme hivyo. Kwa hiyo kwa saizi bado nina miaka yangu ambayo nimejipangia, sitasema kwa saizi mapema sana. Ikifika hiyo miaka hii vitu naweka pembeni, kwa sababu nitakuwa nishakuza vijana wataendeleza game, tabaki kuwa kama msimamizi tu.
Akoso lazima utoboe wewe. Unaweza hata kaja katoboa watu wengine wakiwa chini yako wewe.
Wakiwa chini yangu. Hilo pia lipo. Ndio maana nimekwambia nina miaka yangu sitaisema. Sasa hata 20, 30 huko, miaka 20 huko, 30, 40 mtu hujajipata tu.
Changamoto kubwa ambayo mtu kama kuna mtoto mdogo anakusikiliza ama tu mdada ambaye anatamani kufika hata hapo ulipo, anapokuja lazima ajue kwamba lazima kuna hiki atakutana nacho. Unaweza kumwambia ni kitu gani na akishinde vipi?
Kwanza kabisa ni kuwa na moyo, tuseme moyo mpana na kifua awe nacho. Sababu mtoto yani kwa hii Mwanza amekosa cha kufanya mpaka aimbe kaswida. Kaswida ina nini? Yani kuna maneno fulani ambayo mtu tunataka tuone mafanikio, mbona toka ameanza kuimba hatuoni chochote? Kuna watu mafanikio huwa hatuyaweki wazi. Kuna maisha nje na maisha ya sanaa. Mimi huwa sipendi maisha yangu binafsi kujulikana na mitandao. Ndio maana hata ukinifuatilia kwenye mitandao huwezi ukakuta naanika maisha yangu, sio mtu wa hivyo. Sasa lazima awe na kifua na mbili ajitambue na yani aishi katika kile anachokiamini, imani. Hivyo anaweza akatoboa.
Mwezi wa 11 umetuambia kuna tukio, si ndio?
Ndio la kwangu mimi, lakini
Unaweza ukalizungumzia kidogo watu wajue.
kama kawaida toka mwaka jana nimeshaliongea ili kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Nilianza kutambulisha albamu yangu ya Kaswida ya Dunia, mimi kama mimi Ukhti Mwajuma Issa. Sasa na mwaka huu yani ni muendelezo wa kile kilichotokea mwaka jana, maana mwaka huu ni muendelezo. Tunatafuta faida lakini pia na kuendelea kukuza tasnia.
Huwa unasikiliza nyimbo tofauti na kaswida?
Wewe mbona umeniuliza hivyo Mungu wangu?
Kwa sababu wasanii kwa mfano labda wa Bongo Flava sometimes wanasikiliza nyimbo za Mungu, umeelewa vizuri.
Sawa.
Lakini pia mimi nimewahi pia kushuhudia interview ya msanii wa Injili pia akasema nasikiliza pia sometimes Bongo Flava, pia nasikiliza hata kaswida, kwa sababu zote kuna baadhi ya nyimbo za Bongo Flava ni nzuri tu zinaongelea maisha ama vitu vya kawaida kabisa. Ndio maana nikataka kujua pia unasikiliza tu kaswida ama unajaribu kusikiliza pia upande wa pili.
Yaani niseme mimi kabla sijatunga au kabla sijaandaa albamu au kaswida ya kwenda kurekodi, huwa kwanza napita kwenye hawa wasanii wa kawaida. Naangalia saizi kitu kinachowini sana mjini ni kitu gani, kilichozungumziwa sana, labda ulawiti au ubakaji watoto wadogo au nini yani. Kwa hiyo hicho kitu naangalia wamezungumzaje hawa katika kufikisha kwa ujumbe, yani wamekiimbaje. Kwa mimi natakiwa nifanyeje ili nionekane nami nimefanya vizuri zaidi. Huwa nasikiza kwa staili hiyo, ila sio kwamba eti nasikiliza, ila nikitaka kuandaa kitu napita kwanza kwenye taarabu huko, napita kwenye nini, nasikiliza alafu naandika sasa.
Unaandika ukishasikia mdundo ama ukishasikia ile beat, ama unaandika tu ukiwa nyumbani unapanga zako melody, then unaenda bana H4 sikiliza, mimi naimba hivi, nitengenezee mdundo ambao utapita kwenye hizi, I mean kwenye haya mashairi, ama inategemea.
Inategemea, lakini sio kwamba eti naandika kwa kufuata midundo yao. Mimi ninachokiangalia zaidi ni ule ujumbe. Maana kaswida si tunafikisha ujumbe kupitia sauti. Sasa kipi kimezungumziwa kwenye dunia? Viongozi wanapiga kelele na kitu gani? Au huyu mtume ni nani? Mashehe wamemzungumzaje mtume? Au sasa kuna tukio gani? Yani hivyo. Kwa
Nilikuwa nataka nijue kwamba ukiwa studio ndo unaandika ama unaandika ukiwa nyumbani?
yani mimi katika kipaji ambacho Mungu kanipa naweza yani nikaamka tu zangu H4 nakuja studio au nani Diopera Music, mimi nakuja studio. Sina kitu kwenye daftari, alafu nafika tu pale na ninaimba na kinaeleweka.
Kwa haukai kabisa kuandika kwenye daftari nini?
Zipo ambazo naandika na kuna zingine ambazo nanyanyuka tu najisikia sikuwa na mudi yangu na kwenda studio.
Ni kama unakuwa na freestyle.
Hey.
Hongera sana.
Asante.
Ni muziki wako wa kaswida ukifika level gani unaweza ukasema at least hapa hata kama nikisema napunguza ile njaa ya kuhaso. Yaani kwamba kuna vitu nikishavifikia naweza nikasema at least asilimia labda 70 ya malengo yangu yametimia. Level gani?
Ikifika level ambayo mpaka saizi level ipo juu, kinachonifelisha ni hizi labda YouTube tu, Instagram nini, lakini kwa kawaida kwamba ile kuandaa kitu watu wanakuitika au kufanya kitu watu wanakipokea, hiyo ipo, inanipa moyo na naona ni level nzuri. Ila kitu ambacho naweza nikasema na yani nakiona kikifika sasa hapa mimi hii level nilofika ni kunywa soda kujipongeza. Ni pale ambapo nitakuwa yani na ofisi yangu kubwa, yani mtu akinitaka mimi Mwajuma bwana nikute ofisini nazunguka kwenye kiti Mwajuma, ehe, afu hapo pembeni kuna chumba cha mazoezi cha Njiwa wa Madina, hapa kuna chumba cha studio wanarekodi kasida hapa, yani hivyo, yani kiwe ni kiwanda ambacho hakipungukiwi na chochote.
Iko kitu nakiona kwa mtoto wako ana hizo elements za kufanya muziki.
Mtoto wangu huyu ninayetembea naye katika tasnia hajafika huko, ila kuna hako kadogo ndo nakaona kana huo utundu.
Na unatamani aje kufanya muziki.
Yeye anatamani sana, kwa sababu faida yake nimeshaiona, hasara yake. Mi pia binafsi napata nguvu kutokana na nakalishwa na babangu na mamangu. Naambiwa ukipita hapa lazima utapita, ukipita hapa utakutana na hiki hiki, ukikwepe hivi, ikipita hivi, huyu ishi naye hivi, huyu mtazame hivi, fanya hivi. Ndio maana nakuwa kama vile najiamini sana, kwa sababu darasa ninalo nyumbani.
Kitu gani ukipiga magoti kumwomba Mungu unaomba akuepushe, sio ukutana nacho yani?
Katika tasnia ni udhalimu tu wa mtu kutumia brandi yangu kupata maslahi yake yeye. Yaani hilo naliomba usiku na mchana, na hata wazazi wangu wanafanya hivyo. Kwa na ndio maana nakuta katika dua wananiombea, atakayenifanyia shari basi shari imrejelee mwenyewe. Mungu anihifadhi. Ndio dua kubwa wazazi wangu.
Kwa kumalizia kabisa, unaweza ukatuambia changamoto ambazo unatamani labda kama kuna mtu ambaye anakutazama saa hizi aweze kuweka nguvu kusapoti ili tuweze kupush kwenda juu zaidi. Kitu gani ambacho unatamani kikitatuliwa itakuwa vizuri?
Mimi kwanza natamani kuwa na vyombo. Ukiachilia mbali ofisi, naweza nikajikusanya mwenyewe nikalipa chumba. Lakini vile vyombo, ili crew iende level za juu, lazima iwe na vitu vya kujitosheleza. Kuna sound hapo, muziki, mic hizo na nini, keyboard, vitu gani, yani hivyo vitu, muziki kwa ujumla.
Tunakupataje sasa?
Napatikana, namba za simu zipo, mitandao pia ya kijamii ipo.
Tuanze na namba za simu tumalize na mitandao kabisa ya kijamii.
Sawa, namba yangu ya simu ni Voda 0765 11 47 82. 0765 11 47 82. Lakini pia Halotel ni 06 22 51 47 82.
Mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok nakupataje?
Instagram username ni Ukhti Mwajuma Isa ya herufi ndogo ndogo, lakini ukiona hiyo itakusumbua unaweza ukaandika jina lenyewe halisi Mwajuma Isa mlango wa 4. TikTok pia ni hivyo hivyo, username ni Ukhti Mwajuma Isa herufi ndogo ndogo 327. Ukiona inakusumbua pia unaweza ukaandika jina halisi Mwajuma Isa mlango wa 4. Facebook ni Mwajuma Isa mlango wa 4. Lakini pia YouTube channel ni Njiwa wa Madina Crew. Lakini pia na Njiwa wana Instagram page yao ambayo ni Njiwa wa Madina Lebo. Karibuni sana.
Chochote ambacho unatamani sijakuuliza leo, unatamani kuongea na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi natamani watu waamke kupitia hivi wanavyonitazama hivi sasa. Niseme kwamba kwa asilimia fulani wanatuumiza. Inaweza isiwe kiuchumi, ila hata kisaikolojia wanatuumiza. Msanii kawaida, unapofanya jambo ukapandisha kitu YouTube, hata kama sio msanii, hata mwandishi wa habari, ukakuta kile kitu labda kina mwezi mzima kina viewers labda 110, 100, yani hicho kitu kinaumiza sana. Maana mtu unakuwa umeweka nguvu alafu yani kinaumiza. Ni kwa hiyo ni mtu Kuingia Instagram page yangu Mwajuma Issa mlango wa 4 ukanifollow, lakini pia TikTok hivyo hivyo Mwajuma Issa mlango wa 4, lakini pia ukasubscribe YouTube channel yetu ya lebo ya Njiwa wa Madina Crew. Ukibonyeza neno subscribe, lazima uwe subscribe, unakuwa umefanya jambo kubwa na la msingi zaidi. Lakini pia ukatufollow kwenye page ya lebo ya kazi ya lebo ambayo inalea crew, Njiwa wa Madina lebo, ukatufollow.
Okay. Yes bana, anaitwa Ukti Mwajuma Issa mlango wa 4. Of course tumepiga naye story kibao, tumeweza kujua historia yake, lakini pia kazi zake, na umeweza kujua vitu vingi sana, changamoto, lakini pia malengo ambayo anayo. Kama hujasikiliza hizi nyimbo zake ambazo za kaswida, pita pale YouTube ambapo ameshakupa maelekezo. Kuna album ambayo itoka mwaka jana, lakini pia mwezi huu hapa 11 pia anatarajia kuachia album. Of course anafanya vitu vizuri yeye kama yeye, lakini pia crew yake Njiwa wa Madina pia wanatoa nyimbo ambazo ni nzuri, ukizisikiliza wewe mwenyewe utafurahi. Mimi sina cha ziada zaidi ya kukuambia kwamba kisha nabaki na news update, lakini pia pita pale Instagram, Facebook, TikTok, lakini pia YouTube kwa jinsi ambavyo wamekuelekeza. Tuendelee kusupport muziki mzuri na kazi nzuri. Mimi naitwa Godwise, ni Hustler Kivutiwa, shout to Kajo Master behind the camera, lakini pia Mom Man anaitwa Dice TZA pia behind the camera. News update for sure.